Sana kupata nafasi ya kuweza angalau kuwasalimia na kusema mawili. Ninatambua kwamba ratiba yetu ilikuwa imebana. Sisi kama wataalamu tunahitajika sana. Na sasa katika kipindi hiki tunahitaji utaalamu wetu wote uweze kuufanyia kazi. Unaona, lakini nishukuru pia uongozi wa mkoa. Nifikishie salamu kwa mkuu wa mkoa kwa sababu tumetembelea wilaya karibu zote. Tumekutana na wakuu wa wilaya, tumekutana na wakurugenzi, tumekutana na watumishi wengine walio kwenye wilaya. Ushirikiano tuliopata umekuwa ni mkubwa kuliko vile ambavyo inaweza ikategemewa. Kwa hiyo mimi nina ushahidi ya tosha kabisa kwamba nyinyi kama mkoa mmejipanga vizuri, mko tayari kushirikiana na watumishi kwenye maeneo mbalimbali, na ndio maana hata wewe tumekuwa na wewe muda mwingi na hata leo tuko pamoja hapa. Hii inaonyesha kabisa kwamba tunakwenda pamoja.
Sawa mkuu, zitafika.
Mimi nafikiri ni nia yangu mimi ni kuwasalimia, lakini nasema jumbe ukimuona unampa na ujumbe wake. Kwanza niwapongeze kwa kazi, kwa sababu yale ambayo nimeona huko kwenye field bila nyinyi nafikiri labda isingekuwa inawezekana. Kwa hiyo nawapongeza sana. Na niwaombe tuendelee hivyo hivyo, tuendelee kuchapa kazi. Unaona? Mmefanya shughuli nyingi sana za ujenzi kwenye maeneo mbalimbali. Shughuli ambazo ziko related na taaluma za kwenu mmezifanya, lakini mmeendelea pia kuwa na usimamizi mzuri. Kwa mfano tu kwenye barabara, naona namna ambayo mnachukua juhudi kwamba serikali inatumia fedha nyingi kufanya ujenzi, lakini tunahitaji kuzilinda barabara za kwetu. Lakini naona maeneo mengi mmeweka alama za barabarani, lakini uko utaratibu wa kutoa mafunzo na wale kwenye mawilaya wanaendelea kusaidia kwamba barabara zetu tunaenda kuzilinda. Unaona? Kwa hiyo niwapongeze sana, lakini najua hata mipango ambayo mizuri inakuja inaanzia kwetu sisi wataalamu. Kwa hiyo mmekuwa na mipango mizuri ambayo mwisho wa safari itatupa matunda mazuri. Kwa hiyo nyinyi ni muhimu sana. Kwa hiyo na mimi nilikuwa nafikiria lazima niliseme hili na muendelee kushirikiana, mshirikianeni kwenye kazi vizuri kama mnavyofanya, lakini pia endelee kushirikishana kama kuna jambo ambalo sisi kama wizara tunahitaji. Kwa hiyo msisite, lileteni. Umeona? Kikubwa lazima tukafanye kazi. Unajua kuna wakati nilikuwa najiuliza kwa nini maeneo ya kwetu ni muhimu na kwa nini maeneo ya kwetu tunafanya vizuri. Kuna wakati nilikuwa nawaza sana mimi mwenyewe tu. Ambao naomba nitoe wito. Nilikuwa nawaza nikisema kwa nini labda TANROAD wanafanya vizuri, kwa nini TEMESA wanafanya vizuri, kwa nini TBA wanafanya vizuri. Ninagundua kwamba unajua tuna watu ambao ni muhimu sana, ambao ni professional wataalamu. Unajua tumeanza kuwa na maengineer ukianzia kwenye mashule, watu wanaokuwa na uwezo mkubwa wanapenda kwenda kufanya mahesabu yale, anaenda engineer. IQ zao ziko juu. Umeona? Sasa inaweza ikawa ni chimbuko, lakini pia na juhudi binafsi ambazo sasa pia zifanikiwe. Sasa nikawa nasema labda inawezekana tumefanikiwa sana. Na inawezekana tumefanikiwa sana lakini bado ule weledi wetu hatujautumia. Kwa sababu performance huwa hatuiachi ikafika mwisho. As we do better, tunaishia sehemu, lazima tu revise our thinking. Lazima tu revise kwenda mbele zaidi, si ndio? Ukiruhusu ufike at the peak, ina maana unaruhusu kudiminish, unaruhusu kwenda chini. Sasa utakuwa na collapse. Kwa hiyo as tunavyo approach kwenye the great performances ambayo tunaitegemea, niwaombe sasa tufikirie kwenda kufanya vizuri zaidi. Na tuna uwezo huo. Umeona? Kwa hiyo nilikuwa naomba sana tutumie weledi wetu kuliko labda saa nyingine imewahi kutokea. Ninazungumza hivyo kwa sababu tukifikiria tu namna ya Tanzania tunaosema Tanzania mpya, Tanzania ya viwanda, hamna namna tutakwepa katika hatua za awali kuwagusa nyinyi ambao mko kwenye vitengo hivi. Umeona? Hakuna namna. Hatuwezi kwenda kuwa na viwanda bila kuanza na sisi maengineer, bila kuanza na wizara hii ya ujenzi. Huo ndio kweli. Unaona? Napenda mnielewe hapo kwa sababu tukianza kudesign viwanda tutakuja kuwatafuta maiki mama au nimesikia wakijitambulisha hapa. Unaona architect. Unaona tutakuja kwa quantity surveyors ili tupate michoro ya hivyo viwanda tunavyosema. Leo tutatengeneza bomba la mafuta. Lakini hakuna namna tutawakwepa wataalamu hawa kwenye kudesign. Kwa hiyo tunaanza na kwenye kudesign. Lakini tukidesign lazima tusimamie kwamba kilichokuwa design kinaenda kuwa kama kilivyo. Unaona? Hatuwezi kwenda na kujenga bila kuwa na maengineer ambao kisera sisi tunawasimamia kwenye wizara. Hatuwezi kujenga bila kuwa na engineers, si ndio jamani? Tukitaka kutoa kazi tutawapelekea makandarasi. Lazima makandarasi pia sisi tunawasimamia.
Na ndani ya makandarasi ndio kuna mainjinia, unaona kuna ma QS. Sasa nataka niwaambie huko muhimu, tukisema Tanzania ya viwanda, no way tunaweza tukalikwepa hilo jukumu. Ili tuweze kufika kwenye hiyo point Mheshimiwa Rais namsikia anavyojaribu kusukuma, hakuna namna timu hii tutaikwepa. Kwa hiyo nitaka niseme kiongozi kutoka mkoani, hii timu hii tuitumie vizuri. Na sisi jamani, niwaombe tuwe tayari kutumika as much as possible, si ndio? Ile structure ambayo tunasema tunataka tuipeleke nchi kwenye miundombinu yote tupo sisi. Ukisema tunaenda kutengeneza miradi ya mazingira, ukipeleka mainjinia kwenye mazingira unakuta wanakuja kwetu. Ukipeleka mainjinia kwenye umeme, network za umeme utatukuta tupo. Kwa hiyo miradi ya umeme inaendelea kwa makandarasi walio kwenye umeme tunawasimamia. Mainjinia walio kwenye umeme kwenye layout ya networks zile tunasimamia. Ukihitaji kwenda kwenye mazingira mainjinia tunawasimamia. Kwa hiyo kila kona. Kwa hiyo mnaona, nitaka niliseme hivyo kwanza tujione sisi ni watu ambao ni muhimu.
Sisi kama watumishi tumeahidi kwamba yote tumeyapokea na tutayatekeleza. Nimefurahi kwamba tayari umeanzisha network. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri anasema kuanzisha network ni kwamba anytime tunaweza tukamcontact. Hakusema kwa viongozi tu, lakini ameruhusu mpaka kwa wale ambao wenzetu wako chini. Kwa hiyo twende tuwaambie kwamba naibu waziri yupo tayari kupokea, kupata ushauri kutoka kwetu, lakini vile vile kumsaidia tusukume maendeleo ili Tanzania ya viwanda tuweze kufikia.
Umetufunza mengi ya kiutaalamu vile vile. Hata leo hii kuna mambo mengi umezungumza ambayo kama tukiyazingatia kama managers actually yatasababisha mafanikio makubwa sana, kwa sababu umeongea mambo mengi, kwa mfano swala hili la kushirikiana, kutumia uweledi ambao ndio chanzo cha good governance, vile vile na kutenga muda. Kwa mfano hili ulilosema la kutenga muda ni kitu kizuri na umenipa mimi mfunzo. Unakaa wana unafikiria hivi, mimi kweli hii nchi naifanyia haki? Inawezekana tunafanya kazi labda tu kwa mazoea ile kwamba kazini kuna miradi, kazini unawasimamia labda watumishi kuangalia mafaili, lakini kuna zaidi ya hicho. Kwa hiyo mimi nakushukuru, na hata hili la ulosema mfano la uzalendo na taaluma, umesema kwamba nchi sasa hivi ajenda kuu ni uanzishaji wa viwanda, na umesema watu wanaotegemea ni sisi. Mimi nashukuru mfano katika mkoa huu wa Tanga kuna ushirikiano mkubwa wa ofisi ya mkoa na ofisi zetu. Of course tunatakiwa tu extend mpaka kwenye wilaya, na hii yote ni katika hayo uliotupa. Mheshimiwa Naibu Waziri, nadhani sisi hapa Tanga pamoja na kukushukuru, lakini sisi tungekuomba ukipata tena muda uje uzidi kutupa maelekezo na kuzidi kutuelimisha ili tuweze kufanikisha na tujaribu kufanya tathmini tangu ulivyokuja na kuanzia hapa na tunakoelekea tumefika wapi. Ofisi zetu zina changamoto nyingi naelewa, pamoja na kwamba kwa mfano hata upande wa TBA ziko changamoto nyingi zikiwemo za utumishi, vifaa na vitu kama hivyo, lakini tunajitahidi kadri tunavyoweza ili tuweze kutekeleza haya majukumu.